Mwakilishi mwanamke kaunti ya Lamu Ruweida Obbo anataka kuondolewa kwa matumizi ya lugha ya mama katika sheria ya uwiano na utangamano wa taifa katika katiba kwa madai kuwa inachangia matamshi ya uchochezi na ukabila kupitia viongozi.
Kutumiwa kwa lugha ya mama sio jambo geni miongoni mwa viongozi hapa nchini, matamshi ambayo wengi wanadaiwa kuvuka mipaka. Matamshi ya chuki yakiwa mfano tu kusababisha baadhi yao kujikuta mikononi mwa sheria. Iwapo pendekezo la mwakilishi mwanamke kaunti ya Lamu Ruweida Obbo litazingatiwa na kupitishwa, huenda matumizi ya lugha ya mama katika mikutano ya siasa ikazikwa katika kaburi la sahau. Ruweida amesema viongozi wanatumia vibaya lugha ya mama, hivyo basi kusababisha uhasama katika jamii.
Utaona viongozi huenda wakazungumza kinyumbani kwa lugha ya mama, ambazo zile lugha za mama nyingi za ficha maneno ya utesi. Kitambulisho kinafanya sisi tugawanywe kimisingi ya kikabila, kwa sababu kitambulisho chenyewe kinasema your tribe. So ikiwa tunataka kushikana na kufanya kweli integration, basi tunafaa tubadilishe.
Amesema baadhi ya viongozi wanajificha ndani ya lugha ya mama kueneza chuki. Ruweida amesema haya mapema leo alipofika mbele ya kamati ya uwiano na utangamano wa taifa kuwasilisha pendekezo lake. Doreen Majala, NTV.